Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabaa lisan ila yaumiddin, amma ba'd. Na tunamshukuru Allahu jalla waala kwa kuwa nanyi tena hapa katika kipindi cha kiroho na tiba kwa ujumla, na tunamshukuru Allah kwa kutujalia afya na uzima hadi leo tumekutana tena katika chaneli hii yako pendwa ya UstadhiWembe Online TV. Insha Allahu taala, usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose kulike ili tuendelee sambamba katika darsa hizi za chaneli hii ya UstadhiWembe Online TV. Na insha Allahu taala, siku ya leo tutazungumzia kuhusu sihiri ya kuzikwa ama mafundo ya kuzikwa. Sihiri hii ilishawahi mpata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye alifanyiwa sihiri, kisha sihiri ile ikafukiwa ama ikawekwa ndani ya kisima, na katika hali hile basi alipata kudhurika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Allahu jalla waala akamtuma Jibril alayhi salatu wasalam moja kwa moja hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia ruqya ya muadhatain katika kumtibia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma masahaba radhiallahu anhu hadi pale ambapo sihiri ile iliwekwa, ambapo iliwekwa ndani ya kisima. Walienda kutoa sihiri ile ama mafundo yale, maanake ilikuwa ni kamba imefungwa, kamba nyeusi ama kitambara cheusi kilifungwa mafundo zaidi ya 7. Mafundo yale Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma maswahaba wakaitoa kamba ile, kisha wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado sihiri ya pale kisimani imeshatolewa, lakini bado haijabatilishwa sihiri ile. Muadhatain ilifanya kazi na Jibril alayhi salatu wasalam alimfanyia ruqya muadhatain Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi akawa sawa, na sihiri ile ilibatilika, yani ilikufa ama ilizizima, kwa lugha nyingine ilibatilika. Insha Allah taala, katika darsa la leo tazungumzia namna gani utakavyotoa sihiri ambayo ilishazikwa. Mfano sihiri ya mafundo ama sihiri ya namna yoyote ambayo ulivyofanyiwa sasa imeshazikwa. Aidha imezikwa kwenye kaburi la zamani, aidha imezikwa katika mibuyu, kwenye miti mirefu, miti mikubwa, miti ya zamani, katikati ya msitu, kwenye jangwa, kwenye majabali, kwenye kichuguu. Sihiri imezikwa katika nyumba, katika kilinge. Wachawi wana vilinge vyao, wanaweza kukuchukua na wakakuweka pale kwenye kilinge. Sihiri ambayo imezikwa katika bahari, magome ya bahari ama mapango ya kwenye bahari, katikati ya bahari, umewekwa katika jeneza, umewekwa katika chungu, sehemu hizo zote, umewekwa katika njia panda, umewekwa yani kila sehemu ambazo mchawi akitaka kukuchukua ama kufanyia sihiri anaenda kuweka kwenye sehemu hizo maalum. Utajuaje kwamba uko na mafundo ama uko na sihiri ambayo ilishazikwa? Ni kwamba ukishazikiwa sihiri ile, ni kwamba kuna mandoto za maajabu ajabu ya kwamba unafeli katika maisha, unarudi katika shule, unaota uko shule, unafukuzwa na manyoka, unaota unaporomoka, unaota kana kwamba umekufa, unaota yani hali za maajabu ajabu. Kwa hiyo katika sihiri ile, katika kutoa kwake kuna utaratibu maalum wa kuutoa, ikiwemo muadhatain, lakini ziko njia mbalimbali za kutoa. Leo hii insha Allah unakusudia kuleta darasa hili na dua maalumu kwa ajili ya kutoa sihiri, katika kutoa sihiri ambayo ilishazikwa, hata kama ilizikwa zamani. Lakini ukumbuke kuna sihiri ya ya kizazi hadi kizazi. Mfano, umefanyiwa sihiri ya kwamba wewe pamoja na kizazi chako basi kiweze kuangamia kupitia sihiri ile. Ulishachukuliwa na kuwekelewa jiwe kubwa, sihiri ile imeshafukiwa na kuwekewa jiwe kubwa juu yake. Utatoka namna gani hali ile? Lakini insha Allahu taala, Allah ameleta Qur'ani kuwa ndio shifaa, ndio mwangaza, ndio mwongozo wa wanadamu na waumini wote. Kwa hiyo katika utaratibu wa kutoa ni kwamba muhusika unafaa kufanyiwa utaratibu, si wewe kujifanyia utaratibu, bali unafanyiwa utaratibu, kwa sababu ukijifanyia haitaleta natija vile ambavyo inahitajika, haitaleta natija vile ambavyo itahitajika. Ndio maana Jibril alimfanyia Mtume ruqya, si ati Mtume alijifanyia ruqya, bali Jibril alimfanyia ruqya, ndio maana akafaulu, akapata shifaa. Kwa hiyo usichukue wadhifa wa kwamba unajifanyia mwenyewe, unafaa kufanyiwa kwa mjuzi anayeelewa mambo ya kitiba. Kwa hiyo kinachofuatia ni kwamba ukishajijua kwamba umehangaika sana, hujui tatizo li wapi, ushaona, basi nenda kwa mtaalamu ama uje ofisini tukufanyie utaratibu, baada ya kwamba tumeshajua kwamba umefanyiwa sihiri iliyofukiwa. Kwa hiyo katika utaratibu ni kwamba wewe kama wewe lazima uoge dawa. Kuoga dawa maana yake ni kwamba kabla hujafanyiwa utaratibu mwingine ni kuoga dawa. Maana yake ni kwamba unazizimisha sihiri iliyoko katika mwili, unazizimisha sihiri iliyoko katika mwili, kwa sababu sihiri ile huwa iko na moto, ni mvuke. Kwa hiyo hauwezi tu ukaja tu tayari papa papa ukafanyia. Na tena katika kuoga dawa lazima uoge dawa asili zilizotoka katika msitu. Kwa hiyo inafaa mtu aende kwenye msitu kutunda dawa za kuzizimisha, sio dawa zote zinazizimisha, zingine zinaongeza matatizo. Kwa hiyo unatunda miti ya kuzizimisha sihiri. Mfano, kuna mti unaitwa reza. Kuna mti unaitwa reza. Mti huu unatumika, ukiuangalia unatambaa sana, unatambaa mti huu, alafu ukiukata unatoka kama nyute nyute hivi, lakini unatambaa, unaitwa reza. Pia unaweza ukatafuta mkwamba maji. Mkwamba maji huu unachanganya na reza. Unatafuta kivumbasi. Kivumbasi pia ni dawa ya kuzizimisha. Ukikosa hivyo vyote, basi tafuta kivumbasi. Tafuta hicho kivumbasi, tafuta na majani ya muhogo, majani ya kisamvu. Hii majani ya kisamvu ni kwamba mfano umefanyiwa uchawi wa kwamba umechukuliwa kivuli kimeenda kuzikwa, basi dawa hii ama kisamvu hichi kina uwezo wa kubatilisha ule uchawi na kurudisha kivuli chako kilichozikwa ama kilichochukuliwa na kichawi. Kwa hiyo utaogeshwa kwa mfumo wa janaba sehemu iliyo safi. Ukishamaliza kufanyiwa vile, ni kwamba utakuja kukalishwa sehemu iliyo safi, sehemu maalumu ambapo hakuna tashwishi, hakuna mapicha mapicha. Sehemu unafanyiwa ruqya lakini kumejaa mapicha mapicha, mapicha ya watu, wanyama, hiyo haifai, kwa sababu unatakana ukifanyiwa ruqya ni sehemu ambayo ni patakatifu ama mahali pasafi ya kwamba hapo unaweza kuabudu, kwa sababu kufanyiwa ruqya ni ibada, kwa sababu pale ni dua. Kwa hiyo kinachofuatia pale ni kwamba utakalishwa, kisha kukalishwa vile utazungushiwa aidha chumvi, utakuwa ndani ya duara la chumvi. Yani kwa mfano Wacha tufanye mfano, kwa sababu kuna wengine hawaelewi hapa, kuna watu hawaelewi hapa, kwa sababu kuna wengine mpaka wachoree mfano. Hii ndio sehemu ambapo sasa umekaa hapa. Sasa mwalimu anafaa kufanya nini? Kukuzungushia edha unga huu wa ugali huu, kukuzungushia unga, wewe uko pale katikati, ama akuzungushie chumvi hivi. Kwa hiyo atakuzungushia chumvi huku anasoma dua maalum. Dua gani? Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Kwa sababu ya kufanya hivi ni kwamba unaweka kinga, kwa sababu wakati unafanya ruqya wachawi huja, majini mashetani huja. Kwa hiyo kuja vile ni kwamba wamekuja kivita, wameshakuja kivita. Kwa hiyo hakikisha umeweka ulinzi wa hali ya juu. Utashika ule unga wako ama chumvi yako, bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismi shay fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiul alim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utapulizia ile chumvi yako ama unga wako. Ukishamaliza ndiyo unamwaga mwaga kwa kusema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Hapo umeweka kinga madhubuti, hakuna mwanga atakuja hapo kuangalia kunaendelea nini, kwa sababu ni lazima kama unafanyiwa ruqya wachawi waje. Ukishafanya utaratibu vizuri ya kwamba dua hiyo umeishaifanyia utaratibu vizuri, wachawi watakuja, kwa sababu signal ishafika kule ya kwamba mtu wetu ama chakula chetu kinafanya nini, kinatopolewa. Kwa hiyo utawekewa unga pale, wewe utakuwa umekaa hapa, na hakikisha ya kwamba mwalimu naye asitoke nje ya hili duara, asitoke hapa. Kwa hiyo dua yake atakuwa anaifanyia hapa ndani. Akishaifanyia hapa ndani hadi amalize. Imeeleweka hapa? Kwa hiyo utaratibu ulivyo, ukishamaliza kuoga wewe mgonjwa unakuja unakaa hapa. Ukishakuja kukaa hapa unazungushiwa unga kwa dua maalumu hiyo ambayo nimeielekeza. Kimaliza, akishamaliza kuzungushia huyu mwalimu atafanya nini? Ataomba ulinzi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako siku ya leo nimeletewa mashtaka ya kwamba fulani amekuja hapa na matatizo kadhaa kadhaa. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, naomba ulinzi wako, naomba ulinzi wako. Yani anatia nia. Ni mengi ya kuzungumza, lakini huo ni mfano. Unaomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, si kwa majini ama mashetani. Unaomba ulinzi kwa Allah. Ukishamaliza vile, sasa ndio pale unaanza kwa dua. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatan lilmu'minin. Kwa hiyo utaanza kwa kuadhini, utamwadhinia yule mgonjwa mara 7 ama mara 11 katika sikio lake la mkono wa kulia. Kimaliza unaenda kukimu katika sikio lake la mkono wa kushoto. Ukishamaliza sasa ndipo unakuja katika dua. Hakikisha mfanyiwaji juu dua ama yule mgonjwa imani yake iko kwa Allah, si kwa mwalimu, kwa sababu kuna wengine wana ile sifa kwamba yule mwalimu yuko sawa. Hakuna cha usawa, bali ni Allah mwenyewe ametilia taufiki ya kwamba yule bwana anafanya nini, anaweza kufanya dua na Allah akatakabalia. Kwa hiyo weka matumaini kwa Allah, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa utaratibu huu ya Allah, na kuomba uniondoshelee matatizo ndiyo nayo. Kwa hiyo yule mwalimu atafanya dua yake pale, ikiwemo dua zilzala. Dua zilzala hii ni kwa ajili ya kutingisha kama kuna jiwe sihiri imewekwa juu, jiwe limewekwa juu ya hiyo sihiri ambayo umefukiwa nayo, kama ni kwenye makaburi, kwenye mti mkubwa, inatingishika kweli kweli.
Pia unaleta mapigo. Suratu Radi itatumika pale katika kuleta mapigo, kwa sababu wayusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikati min khifati wa yursilu sawaiki fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihali. Kwa hiyo aya hii katika Suratu Radi utaikariri, wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal, wa hum yujadiluna fillahi, unakariri mwenye kuleta kujadiliana na Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Unakariri tena kwa sauti ya juu. Katika dua zilzala hii unaisoma kwa hali ya juu. Kwa hiyo kuna utangulizi kabla uingie katika dua zilzala na Suratu Radi, kuna utangulizi wa dua unafanyiwa utaratibu huo. Kitu ambacho kitatokea pale ni kwamba mgonjwa mwenye macho ataona kipi kinaendelea pale. Kama Allahu Jalla waala amekujalia kuwa na macho, utaona kinachoendelea, kwa sababu mfano kama umewekewa sihiri ya kwenye mibuyu, utaona ya kwamba kuna vitu vinatoka katika mbuyu. Kama kuna sihiri umewekewa kwenye chungu, utaona. Ushaona? Kwa sababu vile vitu vyote vitaletwa pale mbele yako na utaviona. Kama una macho, macho yako yana nuru, utaona vitu gani vinakuja pale. Sijui kama naeleweka. Vitu vitakuja sehemu ile. Ndio maana pale utapata katika mduara huu majini na mashetani watakuja pale. Hiyo ni lazima, watafika pale. Wachawi watafika pale. Kuna nini leo? Ni kwa nini chakula chetu kinachukuliwa? Lakini umeshatangulia kuweka ulinzi na kinga ya hali ya juu. Unajua vitu vingine ni siri ya mwalimu, lakini tunaelezana hivi ili kuwekana wazi, ndio mwingine kama hajui utaratibu ulivyo basi aweze kujifanyia. Tuweke imani kwa Allahu Jalla waala. Kwa hiyo utafanya kisomo cha dua zilzala. Ukishafanya dua zilzala, basi utaona vile ambavyo nuru, utaiona vile ambavyo nuru inaingia katika sehemu ile. Manake Allah mwenyewe hushukisha mahudami, zile aya ambazo utakuwa unazisoma za kutoa, utaona vile ambavyo kitu ama sihiri ile inavutwa, sihiri inavutwa, inaletwa pale, na ikishaletwa pale ndiyo ni sihiri. Kama una macho yenye nuru, Allah amekujalia macho yenye nuru, utaona ile sihiri, na ile sihiri unafaa kuifanya nini? Kuizizimisha pale. Kwa hiyo ukishamaliza dua yako, basi utatoka pale kwa dua. Hawawezi wakakufanya kitu kwa sababu mwili umeshiba dua kweli kweli. Sasa kinachofuatia ni kwamba yule mgonjwa afanyiwe visomo vile ndani ya siku 7 mfululizo non-stop, asubuhi mapema, si mambo ya saa 8 saa 9, hapana, asubuhi mapema, kwa sababu asubuhi huwa ina siri kubwa sana katika matibabu. Kwa hiyo ndani ya siku 7 utamfanyia visomo vya dua zilzala na aya za kubadilisha sihiri, kwa sababu baada akishatoka pale katika ofisi, unafaa kuosha ofisi, kwa sababu vile vitu bado viko pale. Kwa hiyo unafaa kumwaga dawa. Utamwaga dawa, kishamaliza kumwaga dawa unafagia. Ukishafagia na ile chumvi yako ama ule unga wako, unaenda ukachupe, ama uende ukazifukie jalalani, ama uchimbe shimo uende ufukie. Ule ni uchafu, usiende kumwaga hivi hivi, kwa sababu mtu mwingine akija akikanyaga ile sihiri ile, basi anapita nayo. Kwa hiyo utaratibu ni huo. Upo utaratibu mwingine pia, lakini huu ni mujarab 100% sure. Fanya, Wewe mtaalamu, labda ulikuwa hujui namna gani ya kutoa sihiri ama unang'ang'ana kutafuta majini ya kwamba mtu aende akatolewe. Tumia dua zilzala inshallah. Ili kutaka kujua dua zilzala ipoje, usikose kusubscribe, kushare na kulike. Katika awamu ya pili inshallah tutaweka dua nzima ya dua zilzala, tuone jinsi gani mtu anavyofanyiwa. Karibuni tena katika darasa hili la UstadhiWembe Online TV. Tuko sehemu za Kenya huku maeneo ya Likoni, Msikiti Bilali. Kwa ushauri zaidi wa tiba tunaweza wasiliana na nambari ambazo zinapita katika skrini yako, ili tushauriane, tupeane nasaha vipi ambavyo tutasaidiana katika kujikwamua katika mitego hii ya kishetani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.